Nilikuwa naonyesha effort ambayo walimu walikuwa wanaipenda, wanaweza kunipa nafasi. Hata napokutana na mtu wote, unapoonyesha effort, mwalimu akaipenda na kipaji chako kikachangia, basi unaweza kupata nafasi.
Umekuwa msimu bora kwa Simba mpaka sasa hivi. Mmeshinda mechi zote za ushindani ambazo mlitakiwa kushinda. Mmefuzu kwenda makundi na of course ligi ndio wenyewe mmeshinda mechi zote mbili. Na of course mashabiki, kuna mitazamo tofauti kuhusiana na Simba. Kuna watu wanaamini tayari ipo kwa ajili ya ushindani, kuna wengine wanasema bado ni timu ambayo inatengenezwa. Nyie wachezaji wenyewe mnafikiria mnaweza mkafanya nini kwenye huu msimu huu wote? Na mmeanza vizuri of course, defense yenu imekuwa vizuri ikiwemo wewe mwenyewe. Mashabiki kuna ambao wanataka kuwa na matarajio makubwa lakini wanajaribu kama kuwa na wasiwasi. Je, ni nini unaweza ukawaambia mashabiki wa Simba kwamba huu msimu ni nini mnaweza mkafanya? Je, watarajie makubwa au kuna wasiwasi ambao uko nao maybe mnaweza msishinde kitu chochote?
Mimi naweza kusema kwamba tulikuwa pre-season. Pre-season tulioenda ni kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya msimu huu. Kwa hiyo nadhani pre-season yetu tuliweza kufanya vizuri na mwalimu wetu, na malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea ni moja, ligi kuu, mashindano ya kimataifa, vile vile na mechi zote zilizokuwa mbele yetu pamoja na kombe la FA. Kwa hiyo naweza kusema kwamba maandalizi sisi tuliyofanya ndo yani naweza kusema ndo malengo ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo nasema kusema kwamba maandalizi mazuri ambayo tumeweza kuyafanya, nadhani ni starting point ambayo ni nzuri, tumeanza nayo kwanza katika mechi mbili za ligi ambazo sisi tumeweza kushinda. Kwa hiyo hata sasa hivi tunapoendelea kufanya maandalizi, tunaendelea kufanya maandalizi ili kuweza kuendeleza kile ambacho tumekianza kupita zile mechi mbili zilizopita, na sasa tunaenda kucheza mchezo wa tatu dhidi ya Azam. Kwa hiyo tunataka tuendeleze kile kile ambacho tulichokuwa tumekianza.
Alright. Swali langu la mwisho kwa kuhusiana na coach Davids. Kama coach ana tofauti gani na makochi wengi ambao wameshakufundisha kwenye career yako, na ni kitu gani kipi ambacho amekiongeza kwenye career yako especially as individual player?
Unafanya naye? Unataka kufanya naye? Nafanya naye.
Coach David Fadlu ana tofauti gani na makochi ambao amekufundisha?
Hakuna utofauti wowote zaidi, yeye ni kocha mzuri na naweza kusema kwamba ni kocha mzuri, ameleta kitu kipya katika timu yetu na ameweza kuongeza kitu kipya katika timu yetu. Hata ukiangalia jinsi the way sisi tunapocheza tangu mechi ya kwanza, unaona kabisa ni Simba ambayo iko kivingine na inacheza kivingine. Kwa hiyo naweza kusema yeye ameleta tena kuwa Simba ni timu yenye ushindani mkubwa sana.
Kapombe Give up kwa sababu injuries kuna kipindi zilikuwa zinakupata kiasi kwamba kuna baadhi ya watu hata wakawa wanakata tamaa na wewe, lakini umekuwa strong mpaka sasa hivi uko hapa. Unaweza ukajipa ujumbe gani kwa miaka 10 iliyopita na sasa hivi uko kama bado mchezaji wa Simba ambaye anategemewa?
Naweza kusema kwamba mimi ku give up sikupagi nafasi katika maisha yangu. Na kitu kukata tamaa katika maisha yangu yani hakipo, na ndio nilivyo jinsi nilivyofundishwa tangu nilipokuwa mdogo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hiyo ni moja ya kitu ambacho kilikuwa kinanipa nguvu na kinanipa ujasiri mkubwa kuweza kupambana na kitu chochote ambacho kilichokuwa mbele yangu. Sana sana kama nilikuwa naweza kupata injury, naweza kukaa zaidi ya miezi 7, miezi 8 nje, lakini hicho kilikuwa kinanipa ujasiri kwa sababu nilikuwa nakataa neno kukata tamaa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hicho nacho kimenipa ujasiri katika career yangu, na nachoweza kuambia wachezaji wengine, hata mtu akipata injury asiwe anakata tamaa na kusema kwamba career yake imeishia hapo. Apambane mpaka mwisho, Mungu anaweza kumweka nafasi nyingine.
Hapo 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 Kapombe.
Kapombe umesema kwamba uwipi nafasi, yani kukata tamaa, lakini kuna wakati ambapo unasikia miluzi au makelele mengi sana hapo, anasema Kapombe amezeeka, Kapombe kiwango chake kimeshuka. Najua kwenye mitandao huo unapita. Kwa upande wako huo unapambana nazo kwa kiasi gani, hasa kwa kijana ambaye sasa hivi anataka kuchipua, kwa jinsi ambayo umepitia, pengine ingemtoa kwenye njia, wewe unapitia vipi kuona kwamba unabakia kuwa Kapombe ambaye ana ubora ule ule?
Mimi kitu ninachokifanya ni kile ambacho mwalimu na timu yangu wananituma nikifanye. Kwa hiyo huwa siapi maneno nafasi kubwa, kwa sababu naamini ambacho mwalimu anachotaka kukifanya na kwenda kukifanya. Kushuka, kupanda ni moja ya hali ya katika mchezo huu wa soka. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Hichi kitu ni kipo na kwa mtu wote kinaweza kuwepo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mimi nafuata kile mwalimu ambacho ananiagiza na viongozi wangu wananiagiza.
Kapombe, kwa mara ya mwisho kabisa kushuhudia tukio ambalo lilikuumiza katika mpira wa miguu, ambalo lilikuumiza ukatamani kwamba lisikutokee wewe. Naamini kwa upande wa Gerard Mdamu ulishiriki kwa moja kwa moja jinsi ya kumsaidia. Kama kuna tukio lingine unaweza ukazungumza, lakini kama ni swala la Mdamu, hiyo unaweza ukazungumzia vipi? Kwa sababu najua ni miongoni mwa wachezaji ambao mlimbeba sana Mdamu ili aweze kurudi katika nafasi yake ya kawaida kama mchezaji wa mpira wa miguu.
Naweza kusema kwamba kwa Gerard ni kitu chochote ambacho kinasikitisha kwa sababu ye mwenyewe alikuwa ana nafasi na ana malengo yake katika karia yake, lakini naweza kusema Mungu hakupenda kuweza kufikia malengo yake ambayo ameweza kuyafikia. Kikubwa ambacho mimi naweza kusema kila siku nazidi kumuombea aweze kuwa katika hali nzuri, japokuwa sisi kama sisi tuliweza kufight mpaka pale alipokuwa. Tulijaribu kupeleka ule mchango wetu, nadhani kuna namna nao uliweza kumsaidia. Sisi ndo uwezo wetu uliweza kufikia pale. Naweza kusema kwamba kama kuna Watanzania wengine au watu wengine ambao wanaweza kutoa mchango mkubwa zaidi wa kuweza kumnyanyua ndugu yetu, basi waweze kufanya ili kuweza kumnyanyua ndugu yetu. Kama ataweza kurudi katika soka, basi itakuwa ni furaha ya pamoja kwa wanasoka wote wa Tanzania.
Shomari, wewe kama mchezaji mwandamizi ndani ya Simba Sports Club, juzi mmefanikiwa kwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho, lakini kwa mafanikio yao Simba ameshaweza kufanya zaidi ya mara 5. Mashabiki wa Simba sasa hivi wanatamani kuwaona kwamba kwenye kombe la shirikisho mnaenda kuchukua labda ubingwa, ndio itakuwa mafanikio, kwa sababu kwa muda mwingi mmeishia robo fainali. Ni mafanikio makubwa ambayo ameshawahi kuyafanya nyinyi kama wachezaji waandamizi. Wewe unadhani ukitazama timu yenu hii ya Simba ambavyo ipo sasa hivi, vijana wengi, unafikiri mnaweza mkafanikisha ndoto hii ya wanachama na mashabiki wa Simba?
Kwanza naweza kusema kwamba tumefanya jambo kubwa katika siku ya juzi. Ni kitu ambacho kilikuwa kiko tofauti na Watanzania walivyokuwa wanafikiria, kwa sababu timu tuliokutana nayo na wachezaji waliokuwepo, profile za wachezaji waliokuwepo pale ni wachezaji wakubwa na wameshacheza mashindano mbalimbali, lakini tuliweza kufanikisha lengo ambalo sisi wenyewe kama wachezaji na klabu ya Simba tumeweza kujiwekea kuweza kupita katika hatua hiyo kwenda hatua nyingine. Na naweza kusema kwa ujumla mwalimu amejaribu kutengeneza timu ya ushindani na mpaka sasa hivi unaona kwamba ni jinsi gani tunaelekea. Tulipotoka tulikuwa tuko vingine na mpaka sasa hivi tumefikia katika hali nzuri na mpaka sasa hivi tuko katika hali ya kiushindani. Naweza kusema kwamba tumepiga hatua kubwa tangu mwalimu amekuja mpaka hapa tulipofika na ameweza kufanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kitu kikubwa ambacho tunachoangalia sisi ni hatua kwa hatua, kwa sababu sasa hivi tumeshapita katika hatua ya makundi. Kwa hiyo najua mwalimu ni jinsi gani ataenda kutuandaa katika hatua hiyo ya makundi ili tuweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kila siku tunapo.